Mungu ni roho, na wale waabudu inawapasa wamwabudu yeye katika roho. Kwa uhusiano wetu ni katika roho. Sasa tunapohitaji kupokea majibu, jana nikakwambia neno ambalo linafunua siri kubwa sana ya kwamba mambo yote yapo katika ulimwengu usioonekana, na ndio huo ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Waefeso 1:3 nasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Unaona, tumebarikiwa baraka zote, lakini rohoni, ziko rohoni, lakini pia katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tukaona kwamba Yesu alipofufuliwa, mstari wa 20, Mungu akampandisha juu sana, akamketisha juu ya mamlaka zote, falme zote, nguvu zote, na wala kila jina litajwalo hata ulimwengu ujao, akamketisha katika ulimwengu wa roho. Kwa Yesu wakati huu ameketishwa katika ulimwengu wa roho. Nikakwambia kwa sababu maandiko inasema tumebarikiwa baraka zote za rohoni, na hivyo baraka zetu zipo rohoni. Kwa hiyo kila kitu unachokihitaji kipo rohoni. Afya iko rohoni, fedha ziko rohoni, mali ziko rohoni, nyumba iko rohoni, mchumba yuko rohoni, mume yuko rohoni, pesa ziko rohoni, ulinzi uko rohoni, kila kitu kiko rohoni. Na tunahitaji tuvichukue vije mwilini, na ndiyo tukaonyesha kwamba mfano wa redio, nilikufundisha kwa mfano wa redio. Redio sasa nikasema ni kama vile station. Station yani vituo vya redio viko vingi, na unaweza wewe na mimi ni kama ile redio sasa ambayo tunaita kipokeleo au receiver. Receiver, wale wanaotangaza wako mbali na sisi, hatuwaoni, lakini maadamu uko na redio hapo, ukiwa na zile channel zikiwa ndani ya hiyo redio, ikiwa ndani yako umetuni channel. Sasa tunasema mawazo, imani inakaa katika level ya rohoni, ndiyo inaweza kwenda ikachukua vitu vya rohoni, ni kama mawimbi au masafa au frequency, ndiyo imani inaleta. Inapoleta tukasema inaingia pale kwenye redio, lakini ili ile channel iliyo ndani ya redio iweze kusababisha kile kituo cha redio, ile station ya redio iongee pale, lazima utumie button au ubonyeze namba pengine 93.5 au 80 kadhaa nukta kadhaa, 107 nukta kadhaa. Ukiipatia namba ya sahihi, ile redio inaanza kuongea pale. Wale waoni watu lakini wanaongea. Ikiwa ni TV, ukiswitch ITV wanatokea mara moja. Ukibadilisha inatokea TBC1, ukibadilisha inatokea Channel 10, ukibadilisha inatokea Star TV, ukibadilisha inatokea Agape. Kwa hiyo kumbe ni wewe ndiyo ambaye unaamua nini kitokee kwenye runinga yako au kwenye redio yako. Nikasema sasa kwenye maisha yetu ni sisi ndio tunaamua mambo gani yatujilie, mambo gani yatutokee. Ni wewe ndio unawajibika, usikwepe wajibu huo. Na hii ni siri muhimu sana uishike. Na nilikuonyesha ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho aina mbili. Tuliangalia Efeso 2 mstari wa 2 ya kwamba yule mfalme wa anga, roho yule atendaye kazi sasa, mfalme wa uwezo wa anga, ambao tukasema shetani anaitwa mfalme wa uweza wa anga, ambao ni kitu kile kile kwamba yeye ni mfalme wa uweza wa ulimwengu wa roho pia. Roho yule atendaye kazi sasa Katika wana wa kuasi. Kwa hiyo kuna ulimwengu pia usioonekana ambao unamilikiwa na muovu, ambao na wenyewe una vitu halisi. Magonjwa yako rohoni, umasikini uko rohoni, hasira ziko rohoni, chuki ziko rohoni, kila kitu kibaya kiko rohoni. Sasa katika wewe unaweza kuvutia, utakivuta. Unataka nini? Unataka afya, unataka amani, unataka furaha. Ukituni kwenye station ile ya upande wa Mungu, basi itakuja furaha ndani yako, itakuja mafanikio ndani yako, itakuja mambo mazuri ya kukufanya maisha yako yaendelee kulingana na Mungu alivyosema. Lakini ukituni mambo mabaya, itakuja chuki, itakuja uchungu, itakuja magonjwa, itakuja umaskini, itakuja hofu, itakuja mashaka. Kwa utaita hofu, utaita mashaka, yatakuja, yataanza kuongea wewe ndio unajua. Kumbuka sasa yatajitokeza kwako. Kwa wewe ndio utaonekana mtu mwenye hofu, mtu asiye na imani, mtu ambaye ana uchungu, mtu ambaye ana chuki, mtu ambaye hana amani na watu. Ni kwa sababu ya frequency, ndivyo umebofya, ni ile button umeibofya, umeibonyeza na ikakuletea hicho kituo cha magonjwa, hicho kituo cha chuki, hicho kituo cha aibu kinakuja. Kwa ni uchaguzi wetu, ni uchaguzi wetu. Nikakupa mfano mwingine. Nakumbusha mambo ya jana, lakini leo tunaenda point nyingine. Na nakumbusha jana tu kwa faida ya wale ambao ni mara ya kwanza kwa leo. Nikakuonyesha kwamba simu ulionayo kuna majina ulionayo ndani ya simu yako. Ukiangalia simu hiyo haionekani, lakini ukitaka namba kumpigia yule mtu, unaingia kwenye simu yako mara moja, unatafuta jina mara moja, jina linatokea na namba inatokea ya hilo jina. Ukipiga ile namba, mwenye jina yule unampata, anaongea. Sasa tukasema unataka jina gani? Sasa hapa kumbuka, tunajifunza juu ya mtu ni roho, ana nafsi, anakaa kwenye mwili. Kumbuka hapo mimi nacheza sasa vitu vitatu. Naongea juu ya roho, naongea juu ya nafsi, naongea juu ya mwili. Kwa unapoongea ulimwengu wa roho, naongea juu ya ulimwengu usioonekana, naongea juu ya roho. Naongea ile button, jinsi ya kubonyeza, naongea juu ya mawazo. Kwa mawazo yako ndio yanaamua unaamua ubonyeze button ipi ikuletee nini, ndio unapata kile unachokitaka, kama ni kibaya, kama ni kizuri. Lakini tumeshaelewa, basi tutahakikisha tunatuni vitu vizuri, na mwili wetu ndio hiyo ambao sasa ndio kipokeleo, ndio mnufaika. Mwili wetu ndio mnufaika. Tukiweza kufaulu, miili yetu itanufaika kabisa kabisa. Vizuri vizuri. Sasa twende leo, nataka nikupe formula ya kupokea, formula ya kupokea. Na formula hii ni nzuri sana, formula nzuri. Taingia kimaandiko kidogo, lakini acha nikutajie formula. Kama nilikwambia chukua karatasi au notebook, basi unaweza ukaandika. Formula inasema hivi: imani, mawazo, hisia. Usiandike kwanza. Imani, mawazo, hisia, usemi, matendo. Aha, sasa hii formula sasa au ni kanuni tuseme. Unajua mahesabu, waliofanya mahesabu, ukijua formula basi hesabu ile unaipata. Sasa na mimi ndio nataka nikupatie hivyo kwa jinsi sasa ya kupokea kile kitu ambacho unakitaka. Sawa, sasa imani iendane mawazo, halafu iendane na hisia, iendane na usemi, halafu iendane na matendo, na uone kana kwamba kile kitu unachokitaka kimeshatokea. Uone kile kitu kimeshatokea. Narudia tena. Amini. Sasa hiyo ndio andika sasa. Amini, waza, hisi, sema, tenda kana kwamba Tayari kimeshatokea. Narudia tena, nakupa formula ambayo itakusaidia katika mambo yote ya imani yako. Narudia tena, amini, waza, hisi, sema, tenda kana kwamba tayari imeshatokea. Hiyo ni formula muhimu na imegawanyika pia hapo mwishoni mara mbili. Nitafafanua vizuri sana, utaelewa vizuri sana. Narudia tena ili niongeze kitu kingine mbele pale. Nimefanya hivi, kama umeandika ni sawa, lakini nataka nikuongezee kitu kingine mbele. Narudia tena. Imani, amini, waza, hisi, sema, tenda, amini, kana kwamba umeshatokea. Halafu sasa unaandika hivi, sawa sawa, ni kama sawa sawa na vitu vile unavyotaka, unavyovitamani. Sawa sawa na vitu unavyovitamani, sawa sawa na vitu unavyovitaka. Ina maana nini? Inamaanisha kwamba unaona kana kwamba vimeshatokea. Sasa vile kile ambacho unataka ukione kana kwamba kimeshatokea. Sasa si kitu chochote tu, ni kile ambacho wewe unataka kitokee ni nini. Kwa lazima iendane sasa sawa sawa na kile ambacho unataka kitokee. Kwa unaweza kaandika kifupi, imani I M H S, alafu tenda T, alafu sawa sawa na VU, yani vitu unavyovitaka au vitu vya ndoto yako. Sasa hiyo, yani hapo tayari nimeshakupa formula yote ya kutumia somo langu lote niliyofundisha vipengele vyote kutoka sehemu ya kwanza mpaka 21. Kwa maana nimekufundisha, sasa nitaanza kuvichambua. Nitaanza kuvichambua. Yaani hapo tayari nimeshakupa somo zima. Ukitumia hiyo, yani utanufaika kwenye kila eneo. Sasa turudi, tunaanza na imani. Imani ndio tunaichukua, iko kwenye roho. Imani sasa hapo ni roho. Imani ni roho. Kumbuka tulikotoka jana tumesema vitu vyote vipo kwenye roho. Sasa imani tulisema ndio ambayo ina vipokea vile vitu, ndio haswa mmiliki. Maandiko yanasema vizuri sana kwamba imani ni kuwa na hakika ya vitu ambavyo huvioni, lakini unakuwa kana kwamba umeshakuwa navyo. Kuna Biblia ambayo nina ya Kiingereza naipenda zaidi, inasema imani, naomba nitumie hiyo Biblia. Imani ni title deed ya kitu ambacho unakimiliki. Kwa title deed ni nyaraka au hati, ni hati ya kitu, kama ni shamba, kama ni nyumba. Kwa hiyo imani ni hati ya umiliki. Kwa unapokuwa una hati, wewe ndio mmiliki, na hilo jina lako ndio limeandikwa kwenye hicho kitu. Kwa sasa tunaanza hapo rohoni, katika maeneo yote niliyofundisha mambo ya roho, tunachukua sasa kunaongelea imani. Kila kitu ambacho wewe ni roho, Mungu ni roho, vitu vyote ambavyo katika ulimwengu wa roho ambavyo vyote ni vya kwetu. Sasa hivyo unaviona ni vya kwako na unavichukua katika ulimwengu wa roho ni vya kwangu, mimi ndio mrithi, unavimiliki na title deed na hati ya kumiliki ndio hiyo umeshakuwa nayo. Tutaangalia mistari michache ya kutusaidia. Katika maandiko Yesu Kristo alionyesha umuhimu sana wa imani. Kuna mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12. Yesu alipoona huyo mwanamke amegusa akapokea uponyaji, Ile Marko sura ya 5 mstari wa 34. Yesu akasema, binti yangu, imani yako imekuponya. Naona hapo alisema imani yako imetenda hiyo jambo. Kwa kumbe imani yako inaweza kukupa kitu. Kwa ndio imani inakumilikisha. Inakumilikisha. Hebu soma ili watu wasikie vizuri.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Safi. Hebu
enenda zako kwa amani.
Na mimi na wewe ndio nataka imani yako ambayo umeiamini. Kuna kitu unaamini. Ulimwengu wa roho, ahadi zote nilizogusa jana na zingine ambazo sijagusa, Biblia ndio ahadi yetu, ndio msingi wetu. Kwa hiyo chochote ambacho umekiamini kwenye Biblia, nataka nikutangazie mwanangu, imani yako imekupa, imani yako imekumilikisha. Enenda sasa maisha yako uwe na amani, uwe na furaha, pokea, ufurahie vitu vyako. Hati nimekupa hati ya kumiliki hicho ambacho umekiamini, hati miliki unayo. Vizuri, tuangalie tena mistari michache ya kuonyesha imani inatumilikisha. Mwanamke mmoja, sura 15 Mathayo 15 Mathayo mstari wa 28 tusome. Mwanamke naye alikuwa na shida sana, mwanaye alikuwa na hali mbaya, lakini aliinua imani na Yesu anasemaje?
Neno la Bwana anasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Na iwe kwako kama utakavyo. Mwanangu, mama imani, au baba, kijana unanitazama, kumbuka tu haya mambo ni mifano kutusaidia sisi. Tunaposoma hii inatuhusu sisi na kuhusu wewe. Kwa hiyo wewe unanisikiliza na mimi ndio nakwambia imani yako ni kubwa. Vile tumefuatana hata siku ya leo, kama ni mara ya kwanza, napandisha imani yako. Amini Mungu kushughulikia jambo lako ambalo linaonekana ni zito, ni gumu, ni kana kwamba haliwezekani kiakili. Leo hii amini ya kwamba Bwana anaachilia majibu, anakushughulikia. Na kwa sababu umeamini, nasema hivi, kijana, mama, baba, mama, imani yako imekubalika, ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Unaona hapa Yesu anasema iwe kwako, sio kama Mungu anavyotaka. Mambo ya rohoni ni kugundua mali yako. Nilikwambia mambo ya rohoni ni kugundua vitu vya kwako mwenyewe, halafu unasema aha, kumbe nimerithiwa, kumbe ni vya kwangu, basi nakushukuru Baba, ninavichukua, asante. Nikushukuru tu, maana vyote vimeshafanywa tayari, viko tayari, chakula kimeshapikwa, wewe ni kushukuru tu, asante. Unaanza kupokea kile ambacho ni cha kwako ambacho hukujua. Kwa hiyo iwe kwako kama unavyotaka. Nikuulize swali, ni nini unataka? Kile unachotaka leo nitakupa homework, na jana nilikupa, sijui kama ulifanyia kazi. Utaandika vile unavyotaka, alafu utaweka imani. Nitakufundisha jinsi ya kutumia sasa hii formula, kile ambacho naamini mpaka kikutokee. Tutaangalia huko mbele, lakini anza kuvinoti pole pole. Lakini tunaangalia mistari mingine michache. Nafikiri inatosha kuhusu imani. Inatosha. Okay, tuongeze mmoja. Marko 2 mstari wa 5. Marko 2 mstari wa 5.
Neno la Bwana. Naye Yesu alipoiona imani yao,
Alipoiona imani yao.
akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ukiendelea mbele hata akapokea uponyaji. Sasa nataka kusema nini? Imani yako ndiyo imeshakumilikisha, ndio umiliki, ndio kibali, ndio hati. Unamiliki chochote ulimwengu wa roho, ni vya kwetu, ni vya kwetu. Tukubali, tuamini. Huu mstari ni mtamu zaidi, ni vizuri tuongezee. Tutakuongeza mstari mwingine mmoja katika mambo ya imani. Mstari huu uko kwenye Mathayo 17 mstari wa 20. Unaongea kitu cha uzito, inatia uzito kidogo. Tuusome mstari.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Yesu akawaambia, mnajua mambo yalikataa kwenda kwa sababu ni imani ilikuwa imepungua,
kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndio. Ndio. Pointi yangu ni hiyo, mstari wa kipengele cha mwisho. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwako. Na mimi nakupandia hiyo roho. Halitakuwapo neno ambalo halitawezekana kwako. Ukitaka maisha marefu utayapata. Ukitaka mafanikio utayapata. Ukitaka afya utaipata. Ukitaka heshima utaipata. Ukitaka ulinzi utaupata. Ukitaka utapata. Anza kuamini. Kumbuka, imani ni mambo ambayo unayamiliki, unayaona katika roho, unayatambua katika roho, unayafurahia katika roho, unachukua cheti chako cha umiliki katika roho, unaanza kumiliki katika roho. Kwa hiyo usianze kufikiria kimwili kwamba hali yangu unanijua mtumishi, mimi nilivyo, hata hii kodi inanishinda, mwenye nyumba kesho anataka kuja, sijui nitafanyaje, sina kazi hapa nilipo, nina mahitaji kama yote, lakini sijui yajibiwaje. Ndiyo, mimi siangalii vile unavyoangalia wewe. Usiangalie. Paulo akasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Hiyo ni siri kubwa sana. Kumbe tuna uwezo kuangalia visivyoonekana. Inamaanisha kuna vinavyoonekana, matatizo yaliyokuzunguka yanaonekana, shida zinaonekana, hali ya dhiki zinaonekana, kupungukiwa kunaonekana, lakini kuna utele hapo hapo ambao upo ulimwengu wa roho, upo hapo hapo. Ukituni tu ile frequency, ukituni tu ile button, utaanza kuona vitu vipo pale pale, haviko mbali. Unaovihitaji viko hapo hapo, kila kitu kipo hapo hapo, lakini kiko katika ulimwengu wa roho. Ukikituni kitaanza kufunuliwa na utakimiliki na kitakuja katika ulimwengu wa mwili hatimaye. Kwa hiyo tumiliki kwanza katika roho. Sawa, sasa nimesema amini, ndio tumeamini tayari. Hiyo ni formula. Imani ndiyo mawimbi, ndiyo frequency, ndiyo masafa ya kuweza kusafirisha kutoka ulimwengu wa roho kuelekea ulimwengu wa mwili. Sasa tunakuja kipengele cha pili, waza. Mawazo yenyewe sasa lazima tuyashurutishe, tuyafanye upya. Nilikuonyesha huko mbele na nikakuonyesha kwamba nilikufundisha jinsi katika somo la kila 7 au la 8, jinsi ya kutengeneza picha ya kile ambacho unataka uwe. Sasa hapo lazima kile ambacho imani imekimiliki, kile ambacho kama ni gari, kama mimi hivi kuna gari naisubiri, yaani kuna gari hiyo, nikwambie, nitakwambia siku nyingine. Kuna gari ambayo nina wengine wanajua aina ya gari ninayotaka. Ninajua mpaka aina ya gari hiyo, gari ya aina gani. Sasa hiyo kwenye ulimwengu wa roho lazima niichukue. Sasa akili zangu, mawazo yako, kwa sababu yatakuwa kikwazo, lazima uingize hiyo gari kwenye mawazo, utengeneze picha ya hicho. Sasa wewe pengine, nimetoa mfano tu wa gari, kuna vitu vingi tunavihitaji. Inawezekana wewe sio gari, inawezekana ni mume, ni mke, ni mtoto, ni nyumba, ni jambo, ni elimu, Kuna vitu vingi unavitaka. Sasa kile kumbuka, umeshakiona katika, ni haki yako, wewe ndio mmiliki kwenye imani. Huu ni muunganiko, umeshaamini ni cha kwako. Sasa unaisaidia akili, unachukua kilicho cha kwako na kiingiza kwenye mawazo. Mawazo sasa unaitengeneza picha ya kuanza kuona vile vitu vya rohoni ni vya kwako. Unaanza kuwaza, kutafakari usiku na mchana, unawaza, unatengeneza image, unatengeneza sura, unatengeneza picha. Halafu ile picha unaanza kuitafakari mpaka mawazo yako yanyonye. Ndio hapo sasa Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, hii mistari tulisoma jana, Mithali 23 mstari ule wa 7 inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na tukaangalia Biblia ya Amplified Bible ya Kiingereza inasema for as he thinks so is he. Awazavyo, so for he is thinks in his heart so is he.
Ina maana awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama unawaza, kwa kuwa umeshabadilisha mfumo wa kuwaza, wewe una mawazo mapya, ni mawazo yanayokubaliana na imani, ni mawazo ambayo yameshurutishwa ukweli wa kawaida ambao unaonekana ni kwamba huna chochote kizuri. Akili yako imeshakuwa imevuka hiyo level, imeshakubali kwenda anga zingine za kupokea vitu ambavyo havionekani, na inaanza kuvikubali na kuvitafakari. Hiyo ndio aonavyo kwenye mawazo yake, anaanza kuwa hivi. Na ndio Yoshua anaambiwa sasa uanze kuwaza, utafakari hicho ambacho umekiona, ukishikilie kwa njia ya kukifikiria tena na tena, kukiwazia tena na tena. Nikakwambia hata ukitaka kwenda kulala, usiende kulala ukiwa una mawazo ya kuwaza mambo mabaya, kwamba mambo ya kukuhuzunisha, mambo ya fedheha. Hapana, usiangalie matamthilia watu wanapigana, wanauana, halafu unaona kulala. Hapana, unachukua ile picha yako ndio unaibeba, unamuomba Mungu, unamshukuru Mungu, halafu unaenda kulala. Vile vitu vitaendelea kuumbika kwa sababu wewe huwa ulali. Tunacholala mwili tunapumzika chini, unaona kwamba roho yako ilali. Ndio maana mapigo ya moyo yanaendelea wakati wote. Sasa roho yetu hailali, ndio unaanza kujikuta wakati mwingine unatalii, umeenda nchi mbalimbali, unaenda mahali, si unaona kwenye ndoto, unaona kwenye ndoto unatembelea sehemu fulani, maana wewe haulali. Mwili umeupumzisha, mwili upumzike, lakini wewe unaweza kuamka ukatalii ukaenda sehemu mbalimbali. Unajua umeshawahi kutalii sehemu nyingi wakati mwili umelala. Kwa hiyo mwili wako unaweza ukapumzika, lakini wewe na mimi hatulali. Sisi wala hatufi, sisi ni wa milele. Mili yetu itakufa, lakini sisi hatutakufa. Wewe hutakufa. Kwa hiyo sasa mawazo yana ukaribu sana na hisia. Ndio maana nikasema waza hisi. Sasa ukiona ile hisi, kuhisi au kujisikia, Kiingereza inakaa vizuri zaidi, emotions alafu na feeling. Unapokuwa na emotions fulani, zile emotions ambazo, yani zile hisia ambazo zimechukua kwenye mawazo, utajuaje unahisi nini? Utajuaje unajuaje wewe unawaza nini? Utapimaje mawazo yako kwamba yako sahihi au ni ya makosa, ni negative au positive, ni hasi au chanya? Sasa angalia feeling, unajisikiaje feeling zako. Sasa kwa sababu piga picha, ndio maana nikaweka karibu karibu hapo mawazo halafu hisia zako. Fikiria mtu ambaye amepata kitu alichokuwa anakitaka, huwa anafikiriaje? Mfano wewe ulikuwa unatafuta pesa, ukapata hizo pesa, feeling yako itakuwaje? Utajisikiaje? Si vizuri? Utajisikia vizuri, sivyo? Chochote ambacho unakitaka ukikipata, au taarifa nzuri zikija, unajisikia vizuri. Kujisikia vizuri kule kuna tafsiri kwamba mawazo yako yako kwenye mfumo ule ule wa mambo mazuri, ndio maana yake. Lakini kama ukipata taarifa, mawazo yako ukiwaza vibaya, ukikata tamaa, ukijihukumu, ukiwa na hofu, ukiwa na mashaka, ukiwa na woga, hisia zako zitajisikia vibaya. Utakuwa na wasiwasi, utakuwa huna furaha, utasikia labda chuki, labda utakuwa na hasira. Ukiona zile ni hisia, sasa ndio ile feeling, unasema feeling yako, unasikia hasira, unajisikia kukasirika. Hizo ni feeling, lakini hizo feeling zimetokana na kitu fulani ambacho mawazo yako yalivyo, na hayo mawazo yamesababishwa na tukio fulani, au kuna mtu kuumiza, au kuna mtu amekufanyia jambo baya. Kwa hiyo utaona feeling zako zinatafsiri mawazo yako. Kwa kama unajisikia umekata tamaa au unasikia una chuki na mtu, tayari wewe unawaza vibaya, unamfikiria mtu vibaya, au uko negative, yani frequency umetune frequency, ulimwengu wa roho wa shetani umeita mabaya yamekuja, ndio maana unafeel vibaya, kujisikia amani. Kwa hiyo ukishajua hivyo, Leo nilikuwa nafanyia kazi, nilikuwa nafikiria jambo fulani, ghafla nikasikia kosa amani. Yaani kwa sababu somo hili niko nalifundisha, nikakumbuka sasa hiyo, nikasema aha, hapa nimetune sehemu sio sawa. Nikacheka kidogo, alafu nikasema okay, na tune. Nikatune kwenye furaha. Alafu ile jambo nikalishughulikia haraka likapita. Kwa hiyo kumbe nikajifunza, Mungu akawa anifundisha hapo hapo kwamba mambo mabaya yanaweza kukuta yamekutokea ghafla, maana taarifa fulani imetokea, halafu ikakuhuzunisha, halafu ukashangaa umebaki kwenye huzuni muda mrefu, lakini unakumbuka hapo nimeshatuni mahali ambapo hapafai, mawazo yangu nawaza vibaya, namfikiria mtu vibaya, ndio maana sasa hivi najisikia vibaya. Kwa narudi kwenye frequency, nabadilisha, narudi mahali pangu, naondoa, napambana ile hali, halafu nakuta amani kwenye feeling zangu, maana yake nawaza vizuri, nawaza sahihi. Kwa hiyo sasa ni muhimu kile ambacho umeshakibeba picha yako lazima kibebe, kisaidiwe na feeling zako, ujisikie vizuri. Wafilipi 2, Wafilipi 4 mstari wa 7, soma. Wafilipi 4 mstari wa 7.
Neno la Bwana. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Sasa amani, ile amani, furaha ya Mungu inayopita akili, maana yake akili ndio hapo mawazo, fikra, tafakari. Sasa ile amani ukiona inapita, imeanza kuingia kwenye amani, ina maana wewe uko sahihi, uko positive. Maana yake mawazo yako yameendelea kubeba ile picha yako kwa hujaipoteza. Kama ni unaamini utapata mchumba, maana yake huyo mchumba bado unaye, hujampoteza. Ndio maana una furaha, ndio maana una amani. Kama unaamini ndoa yako imebadilika, ndio maana una amani. Na hata kama unaona kwa nje bado mke wako hajabadilika, mume wako hajabadilika, lakini kwa nini una furaha na mume wako? Kwa nini una furaha na mke wako? Kwa sababu tayari umeshashinda kwenye akili yako, unamuona mke wako ni tofauti na alivyo sasa. Hata kama sasa hivi mume wako bado anaongea vibaya, lakini sasa hiyo umeshaivuka. Ndio maana feeling zako zinamuona tofauti na hiyo picha uliyoijenga kwa ajili ya mume wako, unakataa isichukuliwe na vile anavyokuja amelewa au amekutukana. Sasa unakataa ile picha, inabaki imara. Maana haina maana kwamba ukishageuza picha, yule mtu ambaye umemgeuzia picha anaweza akaja kutolea neno baya zaidi, na akikupa neno baya, sasa ni wewe unachagua. Nimekuambia wewe ndio unaamua uibadilishe frequency, mita bend uibadilishe, ukabadilika au baki uishikilie. Sasa kuishikilia, lazima mawazo yako na hisia viendelee kushikamana, vishikamana. Maana yake uzuie makwazo, uzuie hasira, uzuie hisia za kukasirika, zuia hasira, hisia za chuki, hasira za kisasi, mihemko, jazba. Hayo yote, hizo zote ni hisia. Jitahidi kuzuia hisia za huzuni. Hizo maana yake zote zina tafsiri, umeshashindwa, umefeli. Sasa ni kweli inawezekana hali hiyo ikatokea kwa muda fulani, kwa sababu lakini lazima upambane nayo, upambane nayo. Ndio maana Yesu Kristo wakati ule anakaribia msalabani alipambana na hisia zikataka kumfanya akwepe kwenda msalabani, lakini akapambana nazo, akarudi kwenye nafasi yake, akasema nitakabili, nimeshaona ushindi. Akasema nimeshinda, nimeshashinda, laleni sasa, maana hakuna shida, nimeshashinda. Alishinda kabla haja, yani kwa hali ya nje hajashinda. Kwaona wewe na mimi tunashinda tunapobaki na picha yetu ile ile, tunapobaki na picha yetu ile ile kwa uaminifu. Usiipoteze ile picha yako ambayo umepewa na imani. Usipoteze ile haki miliki, usipoteze ule muujiza, usipoteze ule uponyaji, afya uliyoipokea, usipoteze zile baraka, zishikilie. Utapitia majaribu mengi, utapitia vikwazo vingi, watu watakukwaza, watu watakusema vibaya, wewe usiwasikilize. Sasa hivi umeshaamua kuishi maisha yako, hutaki kuishi maisha yao, hutaki kusababishwa fikra zao, waseme wasemao, wachukue kama vikichaa. Kisema si amesema, utampata kichaa. Sisemi kwamba wao ni vichaa, hapana, lakini naongelea yani wewe kama mtu unatembea hapo barabarani ukamkuta mtu kichaa anakuambia hana nguo, Anakuambia ulione hilo halina nguo, hilo halina nguo, hilo liko uchi. Sasa wewe ukianza, wewe umevaa nguo, unajua mwenyewe umevaa nguo, lakini unaanza kushindana naye, hapana, mimi na nguo, muone wewe ndio uko uchi, wewe ndio una nguo. Sasa watu wakipita wakiwakuta mnashindana hapo, wataweka kwenye kapu moja. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii, nguvu ya kuchagua matokeo ni mimi na wewe. Nguvu ya kuchagua nachokitaka ni mimi na wewe. Kwa hiyo ni kweli mtu anaweza akanifanyia jambo nikakasirika, lakini niwe na uwezo wa kurudi haraka kwenye nafasi yangu, uwe na uwezo wa kurekebisha haraka, maana tunaishi tunakwazana, tunakoseana. Hata sisi kwa sisi tunakoseana, hiyo ni kwa bahati mbaya au ni makusudi au kwa kutokujua, tunakoseana. Sisi ndio hali ya binadamu ilivyo. Wengine ufahamu wao ni mdogo, mawazo yao yako chini, hawazi, anafanya tu mambo bila kufikiri kitamwathiri mtu nini. Kwa hiyo unakuta mambo yanayoyafanya yanaleta kero kwa wengine. Hata haya mambo mazuri tu tunayofanya tunakwazana. Unaweza wewe umejaa Roho Mtakatifu kweli, nyumba yetu ni moja, tumepanga, au hata ni familia hatujapanga. Sasa wewe umejaa Roho ni kweli, lakini unaanza kuomba nyumba nzima usiku, unanena, unapiga kelele katika jina la Yesu. Hii ni kweli, sisi tunataka kulala. Unaona maisha yako kwa umetukwaza, lakini unafanya kitu cha maana kizuri sana. Kumbe tumekwazika, maana na mimi na sisi tusilale. Mimi hiyo ilikuwa kwangu. Naomba mama mke wangu nisamehe na watoto. Hiyo ilikuwa ndio kwangu, iko hivyo. Mimi nilikuwa naamka usiku. Nikiamka saa 8 inabidi waamke wote, maana nitaomba sababu si nyumba yangu sasa. Sasa inabidi watoto wakomae tu kwa chumbani. Naomba kwa sauti mpaka jirani anasikia, je, yupo nani? Napiga kelele, naomba. Lakini sasa kugundua ilikuwa ni ujinga. Kumbe hata ukiroho kuna ujinga fulani. Kwa hiyo ukubali kuna ujinga tunakuwa nao kiwango, tunatoka kwenye ujinga huu kwenda kwenye maarifa fulani. Sasa leo siwezi kuwasumbua, nimetambua. Naweza nikakaa kimya nikaomba na mbingu zikashuka, nikapata majibu, lakini nikiwa kanisani napiga kelele mbele zake. Kwa hiyo ndio nazungumza kukwazana si tu kwa namna ile ambayo ni mbaya. Hata unapofanya kitu kizuri, kama kwangu wakati ule mimi nataka kulala, wewe uko shuleni unajisomea, mwenzako anawasha TV, unawasha taa, tayari unamkwaza. Yeye kulala, unaenda kusoma. Kusoma ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuonyesha ni kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kujitokeza ambayo mwenzako anaona ni mazuri, lakini kwangu kwa sasa hiyo nina jambo lingine, nina utulivu mwingine. Kwa tayari ni kwazo. Kwa ni uchaguzi. Ni uchaguzi. Ndio maana nakwambia lazima utakwazika, lakini urudi haraka kwenye amani yako. Urudi haraka kwenye picha yako. Usipoteze muujiza wako, usipoteze ukuu wako, usipoteze ule ukuu. Wewe ni mkuu, wewe ndio mtawala, wewe ndio mwamuzi, wewe ndio unachagua. Cha kuamua ni wewe. You are responsible. Kwa hiyo hisia zako hapo na hisi una feelings zako zinakwambiaje? Feelings zako zinakwambiaje? Hebu chunguza mawazo yako sasa hivi. Wewe ni kuonyesha jinsi ya kuchunguza. Hebu anza kuziangalia feelings, unawaza nini? Utaona kwamba unaogopa maisha, unaangalia hali ya kesho ndivyo unavyoogopa, talipia nini bili, talipia nini watoto. Hayo mawazo hayo, je, yako kwenye frequency ya imani? Yanakufanya uwe na utulivu, ufikirie namna gani ya kupata hizo fedha, au yanakupa huzuni na mahangaiko na kujuta, mimi nina mkosi, mimi nina mbadala, sijui mimi nikoje, wengine mambo yao ni mazuri. Ukiona uko hivyo, ingawa matatizo ni ya kweli kweli, watoto wana shida, ni kweli, sio uongo, lakini kwa sababu wewe frequency yako imejikupeleka kwenye negative, unajihurumia, unajisikitikia, unajiombolezea. Kwa hiyo tayari wewe uko mateka, upo gerezani, hauwazi sahihi, umeshajitenga na chanzo kizuri, wala Mungu hatakuja hapo, ni shetani atakuja kukuletea huzuni zaidi, fadheha zaidi, maombolezo zaidi, kujisikia vibaya zaidi, kwambia ni kweli wewe huna maana, huna faida, kajiue tu kwanza, huna faida. Kwa hiyo ni lazima ujue tunapokuwa na mahitaji, bado tunahitaji kutuliza ufahamu wetu. Sasa naenda kipengele kingine, sema. Kusema tuliongea jana, Sasa kwa sababu hisia zako na mawazo yako lazima uongee. Nilikwambia kule kwenye ile somo la 7 au 8 kwamba ile picha ulio nayo ndani anza kuiongea. Anza kuiongea kwenye maombi, anza kuongea kwa watu, anza kuiongea. Ongea yale ambayo unayaamini, usiongee yale hali ulionayo, usiongee yale yaliyoko pale. Ongea yule mtu unayemtaka awe, usimwongee yule mtu aliyeko pale. Ndio Ibrahimu inasema, Biblia inasema Mungu, Ibrahimu alimwamini Mungu mwenye kuwafufua wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Kwa hiyo nimekupa formula, unaanza kuongea tofauti na ukweli ulioko pale. Kwa hiyo lazima uongee, useme kana kwamba umeshapata, useme kana kwamba umeshajibiwa, useme. Ndio maana uanze kusema kama imani ilivyomiliki ile hati, uiseme tuna nyumba, tumefanikiwa. Unaposema kwenye maombi yako, unaposema kwa imani, maneno yako lazima yaendane na ile imani, yasikata, yasipingane. Sasa ndipo unaingia kwenye matendo na utende kana kwamba tayari kile kitu kimeshatokea. Na hapo tutaangalia kesho vizuri kwamba watu wengi pia tunakosea, tunabaki kwenye vipengele hivi halafu hatufanyi cha ziada. Kesho nakuonyesha ya kwamba unajua kama wewe unaamini utakuwa milionea. Sasa kuna hatua za kiroho ambazo zitatakiwa tujifunze. Mfano, je, mtu ili awe milionea huwa anafuata utaratibu gani? Je, ni hivyo tu anavyowaza halafu analala alafu atakuwa milionea? Hapana. Kwa lazima utamke hatima yako tangu mwisho, mwanzo tangu mwisho. Biblia inasema Mungu atangazaye mwanzo mwisho tangu mwanzo. Unatamka yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Lakini sasa ili yale mambo yaumbike, unakuja kwenye principles za matendo. Maisha yako lazima uyaweke kwenye matendo. Mfano, tajiri huwa ana tabia gani? Anaamka saa ngapi? Anatumiaje pesa? Ana mipango gani? Mikakati gani? Unataka kiwanja, je, unaanza kuweka pesa kidogo kidogo ya kiwanja? Hiyo ni matendo ya kuonyesha imani yako. Utakutana muujiza mkubwa mbele, utafanikisha hicho kiwanja. Lakini lazima uanze kuonyesha matendo ya kumiliki kiwanja chako. Uonyeshe matendo ya kwamba umemiliki kumiliki elimu ya juu, kuwa na PhD. Lazima sasa wewe unajua kabisa hiyo umemiliki kwenye roho, lakini kwenye matendo yako hujaanza kuwa mwaminifu kwenye kujisomea. Wewe huna discipline. Sasa ina maana wewe utakuwa unajidanganya. Kwa ni lazima unapokuwa unasema nimeshakuwa tajiri, kuna matendo lazima yakubaliane na ukweli ule unaokiri ya kwamba hivi matendo yangu yanaenda kumfanya huyu mtu tajiri. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 2:17, imani sio na matendo imekufa nafsi yake. Kwa ni lazima tuwe imani yetu tuitengenezee matendo. Kesho ndio nafundisha hiyo vizuri. Kwa hiyo sasa nimesema amini, waza, hisi, sema, tenda kana kwamba hicho kitu chako kimeshatokea. Alafu sasa kile kitu kipi ambacho unataka kimetokea, ndio hivyo iwe sawasawa na vile vitu unaovitamani au unaovitaka. Kwa kile kitu unachosema kimetokea. Kama ni nyumba, lazima sasa uwaze kana kwamba ile nyumba imetokea. Kama ni afya, uwaze kana kwamba umepona. Kwa lazima mawazo yako, imani, kuwaza, kuhisi, kusema na kutenda kuendane sawasawa na vile vitu unavyotaka uvipate. Usiende tofauti, usiumbeyumbe, ubaki hapo hapo, ukomae kwenye vitu vichache au kimoja, ukae kwenye ndoto yako, ushikilie hapo hapo, usiwe na hamahama, usihamehame, baki hapo hapo, baki hapo hapo, shikamana hapo hapo, maana ndio unaendelea kuvifinyanga, unaviita, unaviumba vije kwenye mwili. Hata kama unaona hali inakuwa mbaya, baki hapo hapo. Sheria inaendelea kufundisha. Tafuta mtu awe anakumonita, tafuta mtu anakumenta, anakukumbusha. Je, ulisema wewe utakuwa unasoma Biblia, leo umesoma? Sijui hiyo kazi niliyowapa kwenye somo yaliyopita, momentum nao. Mtu ambaye hata kuonea aibu, Unasema mimi nataka kupungua uzito, lakini ukikaa mezani unaweka mlima wa ugali, mwenzako anakucheka. Ndugu yangu, naona ile ratiba yako umeisahau nini? Unasema leo tu bwana nimepitiwa, basi nitarudia kesho. Upate mtu wa kukusaidia kukumbusha lengo lako. Kwa hiyo ndio nikasema lazima uwe, kama ni wewe mwenyewe ujikumbushe, lakini tafuta mtu ambaye atakukumbusha. Ndivyo wanadamu tunatakiwa tusaidiane. Matendo yako ile bado kwenye lengo lile, bado unafuata ile kitu nataka kinaendana, imani yako, mawazo yako, hisia zako, usemi wako, matendo yako bado yanaendana na kile unachokitaka, au yameshahama, yameshaenda kwingine. Kwa ukiona unahama unarudisha pale. Sasa nikupe homework. Kwa kuwa leo tumejifunza amini, waza, hisi, sema, tenda kama kwamba umeshavipata. Sasa nataka tugawe. Jana nilikwambia mambo manne ambayo tunahitaji. La kwanza ni uhai ambao una afya ndani. Uhai, afya. Sasa hapo nataka uniandikie, andika vitu kwenye uhai vya kushukuru. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ya afya. Sasa angalia vitu halisi kwenye mwili wako. Unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya macho unavyoona, kwa ajili ya masikio unavyosikia. Kuna watu hawasikii. Kwa ajili ya meno. Kuna watu meno inauma leo. Leo kuna mmoja asimtaji, mtu wa thamani sana. Jino lilikuwa linamsumbua akaenda kuziba leo. Sasa kuna meno unaweza kukuta meno wenzako wameshang'oa karibu mangapi. Mshukuru Mungu kwa vile vitu vyako ulivyonavyo kwenye mwili wako, viungo vyako. Mshukuru Mungu. Kwa hiyo afya yako mshukuru Mungu, uvitaje, andika pale kama 10 hivi. Halafu ya pili, hivyo ni vitu ambavyo ni halisi, ni halisi. Halafu ya pili, andika shukuru Mungu vile ambavyo ni imani. Yaani unaamini vitakuja, pengine mwili wako bado unaumwa. Lakini sasa imani yako umeshapokea kwamba nimeshapokea hii afya, andika hapo. Kama unategemea unataka kuna hali uvimbe, unashukuru Mungu kwamba uvimbe umeshaondoka. Kama kuna kansa, unashukuru kansa imeshaondoka. Sasa hiyo maana yake unashukuru Mungu kwa yale mambo ambayo bado yapo ndani yako, lakini unashukuru kwa sababu tumesema amini, waza, hisi, sema, tenda, kana kwamba yale yameshatokea. Kwa hiyo andika mambo 10 yale ambayo bado hujayapata, lakini anza kushukuru Mungu kuonyesha kana kwamba ameshatenda. Na ushukuru kwa maana kushukuru, ushukuru kabisa. Hiyo ni jambo la kwanza. Na uhai, maana yake uhai, mshukuru Mungu kwamba umenipa miaka mingi nitaishi. Shukuru Mungu kwa ajili ya uhai ulionao sasa, hujafa, umepitia changamoto nyingi, lakini mshukuru pia Mungu kwa miaka ambayo unaiamini, kwamba umenivusha kwenye mihekaheka zote, lakini asante Mungu kwa sababu umenipa miaka 120, miaka 130. Basi wewe unajua mwenyewe, au unataka miaka 150 utajua mwenyewe. Sasa wewe mshukuru Mungu, halafu uweke hiyo kwenye kioo chako au kwenye pocket chako. Huo ukienda lunch unafungua karatasi unajikumbusha, ukiwa ofisini hamna kazi unaangalia unajikumbusha kila wakati. Ya pili, mahusiano. Anza kumshukuru Mungu kwa mahusiano mazuri ulionayo, pengine na wazazi, pengine na ndugu, pengine marafiki, pengine kazini, majirani. Andika yote mahusiano mazuri. Halafu andika sasa mahusiano yale ya imani ambayo hayajawa, lakini unaamini yameshakuwa mazuri. Pengine unajua kabisa mimi nitakuwa na mahusiano na mchumba wangu nitampata. Ingawa ni vizuri uweke mume, maana mume mtarajiwa, mke mtarajiwa. Unaanza kushukuru sana kwa mume mzuri anayenipenda, anayenijali, anayenitunza. Unaanza kushukuru, hujampata. Halafu unashukuru mke mzuri mwenye adabu, unamshukuru. Unamshukuru mahusiano mazuri na watoto wako wanakuheshimu na hata ambao bado hayapo. Unashukuru mahusiano mazuri. Kama kazini mahusiano sio mazuri, wewe andika pale, wewe amini mahusiano mazuri, weka mahusiano pale mazuri wanafunzi wenzako. Sasa hayo weka mambo 10 ambayo hayajawepo, lakini wewe amini yamefanyika. Alafu hapo endelea kumshukuru Mungu kila siku, utayaumba, yatakuja kwako. Hiyo ni namba ya pili.
Ya tatu ni kazi. Shukuru Mungu kwa ajili ya kazi. Yale ambayo ni halisi yaorodheshe, mshukuru Mungu.